Habari za jioni mtazamaji wa SQF TV, na kusalimu sana popote pale ulipo, karibu sana katika mkusanyiko wa taarifa ya habari Septemba 24, 2025. Kwa nami Pendo Gordon ambaye nakurushia matangazo haya kupitia studio zetu zilizopo hapa AICC jijini Arusha. Kituo cha utafiti TARI Maruku kimeanza utekelezaji wa mpango wa utoaji elimu kwa wakulima ili waweze kuendesha shughuli za kilimo kwa kuendana na mabadiliko ya tabia ya nchi, likiwemo suala la kutonyesha mvua kwa wakati, mvua za masika na vuli ambazo ni tegemeo kwa kilimo katika mkoa wa Kagera.
Mkulima anapaswa atambue tunaposema mvua ziko chini ya wastani au juu ya wastani zinamaanisha nini? Mvua katika mtawanyiko mzuri inamaanisha nini? Labda mvua chini ya kiwango. Hayo yote mkulima inabidi ajue jinsi ya kuyatafsiri na kuyatumia.
Wakishajua msimu wa mvua zinaanza lini na zinakoma lini, hapo zitawawezesha wao kujua ni mazao gani ambayo wanatakiwa kwenda kupanda na pia ni wakati gani sahihi ambao wanatakiwa waingie katika kuandaa mashamba na kupanda kabisa.
Tukishatambua utabiri wa hali ya hewa, tunaweza kupanga mikakati ya kilimo kwa mazao husika tunayohitaji kuyalima yakawa salama, kwa sababu kama msimu utakuwa ni mfupi wa mvua, tutajua mbegu za kupanda ni zipi, na kama mvua itakuwa ni nyingi, tutajua tunapanda mbegu gani, na kama tena mvua itakuwa ni chache, tunajua tunapanda mbegu gani.
Lakini itoshe kusema kwamba tunaomba tuyawekee uzito mafunzo ambayo tunapewa ili tuhakikishe kwamba tunaondoka na kitu ambacho sio kwamba kitakusaidia wewe tu. Nimesikia hapa kuna wakulima viongozi, na nafikiri wote ni wakulima viongozi. Tafsiri yake maana yake ni kwamba tunakutegemea wewe, ukitoka hapa nyuma yako uwe na watu wasiopungua 10 ambao utakuwa umefanyaje, umewafundisha. Inawezekana nimetaja namba ndogo kutegemea na target za mradi, lakini nimesema tu kwamba unaweza ukawa angalau watu 10 uwafundishe, ili tukizidisha tuna uhakika kwamba tumewafikia watu wengi zaidi.
Matumizi ya AI yameleta chachu ya maendeleo kwa taifa letu, hivyo wakaguzi wa ndani wameaswa kutumia maadili na weledi katika majukumu yao. Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa wakaguzi Bwana Jonathan Ngoma kwenye kikao kazi cha 18 cha wakaguzi wa ndani uliofanyika katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano AICC jijini Arusha, ambapo ameeleza mkutano huu umelenga kukusanya maoni ya wadau mbalimbali na wana matarajio makubwa na kuleta mabadiliko na namna gani wanaweza kuendelea kushirikiana na serikali ya awamu ya sita.
Tutaendelea kuengage na serikali yetu kupitia ofisi zetu za Internal Auditor General Tanzania bara na visiwani na kuweza kufikia. Kwa hiyo kitu cha kwanza kwamba tunategemea kwamba tutaendelea kwenye kuisukuma mbele sheria ya Internal Auditors, tuwe na sheria yetu kama Internal Auditors, lakini pia tutaendelea kufanya assessment kuona kwamba ni area gani, kutokana na huu mkutano tutapata mambo mengi kwamba ni area gani watu wanahitaji zaidi kuongezewa uwezo ama elimu. Kwa hiyo tutatumia pia nafasi hii kukusanya yale maoni. Tunategemea tutapokwenda makazini kwetu kama internal auditors, kuna mabadiliko ambayo tutayaona.
Aidha, washiriki wengine wameeleza mkutano huo ulivyobeba fursa kwao, kwani watakapotoka hapo wataenda kuongeza thamani katika taasisi zao.
Kupitia hapa tunategemea kwenda ku add value kwenye organization zetu.
Jifunza mabadiliko mbalimbali ambayo yametokea katika professional internal auditor katika mwaka huu, na baada ya hapa sisi kama wakaguzi tutaweza kwenda kupeleka katika taasisi zetu na kuweza kuleta mabadiliko makubwa katika utendaji wetu wa kazi, kwa namna ambavyo tunakagua, tunavyofanya mipangilio yetu ya mwaka, vile vile kuweza ku add value katika organization zetu zote.
Mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha CCM Daktari Samia Suluhu Hassan ameahidi kuboresha utoaji wa elimu jumuishi ili kuwawezesha watoto wenye mahitaji maalum kupata elimu bora. Akihutubia mkutano wa kampeni uliofanyika Septemba 24 Ndanda, wilaya ya Masasi, Daktari Samia amesema anatambua changamoto zinazozikabili shule za wanafunzi wenye mahitaji maalum ikiwemo shule ya Luguleni na ameahidi kuzitatua.
Lakini katika elimu tutaendelea pia na sera yetu ya elimu bila malipo, lakini pia elimu jumuishi. Elimu jumuishi ili watoto wetu wenye mahitaji maalumu waweze kupata elimu. Natambua kwamba hapa Ndanda kule Lukuledi kuna shule maalumu ya wenye mahitaji maalum ambayo nayo ina vijichangamoto kidogo. Nimeambiwa shule ile haina uzio, haina gari, pia haina karakana kwa ajili ya vifaa vya mafunzo kwa vitendo kwa ajili ya watoto wetu wale. Sasa niwaahidi tu kwamba yote Tutakuja kuyatimiza. Tutakuja kujengea uzio, tutawapatia gari na tutawajengea karakana ili watoto wale watoke na ujuzi waweze kujiajiri au kuajiriwa. Ndanda oye! Shule maalum.
Mkuu wa mkoa wa Ruvuma Makongoro Nyerere amewaasa vijana wahitimu wa mafunzo ya awali ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT katika kikosi cha LUA kutumia vizuri mitandao ya kijamii ili kuepuka kujiingiza kwenye vitendo vibaya vya mmomonyoko wa maadili katika jamii na taifa lao.
Vijana mnaohitimu leo, pamoja na hadhira hii, napenda kutumia fursa hii kuwaasa na kuwakumbusha juu ya matumizi bora ya mitandao ya kijamii. Kutokana na ukuaji wa maendeleo ya kiteknolojia na utandawazi, mitandao ya kijamii imekuwa ni sehemu katika mazingira yetu. Baadhi ya vijana wamekuwa hawana elimu ya kutosha juu ya matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii.
Kuna msemo unasema wa Kiswahili, mtoto asipolelewa na wazazi au na walezi wake analelewa na nani? Kama hamtasikiliza wazazi na walezi, cha kwanza utakuwa mlevi, sawa eh? Utakuwa mvuta bangi, utakuwa mzururaji, utakuwa mzembe, utakuwa mwizi, utatumia mitandao ya simu vibaya, umeona eh? Na kadhalika. Hayo ni baadhi ya malezi ya duniani, hivyo tujiepushe nayo.
Kwa kweli nawashauri wazazi tuwalete watoto katika kambi au katika kambi zozote watakazopangiwa, kwani kuna mabadiliko mengi sana ambayo tunayaona kwa watoto wetu. Kwa upande wa mtoto wangu, mi naweza nikasema nimeona mabadiliko mazuri sana. Hakuwa mvivu, japo sasa yani alikuwa anatembea taratibu sana, au kikuta anafanya kazi zake kwa utaratibu sana, ila kwa sasa hivi anafanya kazi zake yani ndani ya wakati.
Wito wangu kwa wazazi, hasa wale ambao wanapata nafasi ya watoto wao kuja au kuripoti kituo chochote cha JKT, waruhusu watoto wao waende wakajifunze mambo ambayo ni ya kimsingi sana.
Tumejifunza pia sisi kama vijana kuwa tuna uwezo wa kufanya kazi yoyote mahali kokote.
Mgombea ubunge jimbo la Kigoma mjini kupitia chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe ameahidi kushughulikia bei ya simenti ili iweze kupungua na kusaidia jamii ya wana wa Kigoma kujenga nyumba bora.
Tutafanya hayo mabadiliko, tutaibua upya barabara ya Kasulu Road. Barabara ile inapita viwandani, viwanda vimejengwa hapo Kisesi. Watu wa CCM hawana maarifa. Leo hii tuna kiwanda cha simenti pale. Kiwanda cha simenti kiko ndani ya mji. Bei ya simenti bado ni ile ile kama mmetoa simenti Mbeya au Dar es Salaam. Ukiwauliza wanakwambia miundombinu, kwamba eti kutoa simenti pale kiwandani mpaka kuingia madukani gharama yake ni shilingi 4,000. Maana mnanunua simenti shilingi ngapi? Mfuko wa kilo 50 ya simenti mnanunua shilingi ngapi hapo? 23,000. Mnajua mwenye kiwanda akizalisha simenti pamoja na faida zake anaweza kuiuza pale kiwandani kwa shilingi 17,000. 17,000, kwa sababu anampa agent. Agent akiongeza 1,000 mnaweza mkapata simenti nyinyi kwa shilingi 18,000 tu. Ndivyo ambavyo wenzetu Mtwara wanafanya. Lakini kwa kuwa CCM wameigeuza Kigoma kuwa shamba la bibi, mnanunua simenti kana kwamba mnaitoa Dar es Salaam. Mimi nipeni ubunge tu, mtaona. Mtaona. Nitakomesha hilo, kwa sababu mimi ni mchumi, najua gharama za uzalishaji, najua gharama za usafirishaji, najua faida ambayo wakala anapaswa kupata, na najua bei ya mwisho.
Bei ambayo mtu wa Mtwara analipa simenti ya Dangote ndio bei ambayo mtu wa Kigoma atalipa simenti. Mimi nikiwa mbunge, simenti haitakuwa zaidi ya shilingi 19,000, haitafika 20,000.
Serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imesema inakamilisha mazungumzo ya vipengele vya mikataba kati yake na kampuni ya Shudao Investment Group Company Limited SDIG kutoka jimbo la Sichuan, China, ambayo inatekeleza miradi wa mikakati wa makaa ya mawe wa Mchuchuma na Liganga. Mradi huo unatarajiwa kuanza mapema hivi karibuni baada ya taratibu zote kukamilika. Akizungumza na wahariri na waandishi wa habari leo Septemba 24 jijini Dar es Salaam, waziri wa nchi ofisi ya Rais mipango na uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo amesema hatua hiyo imeanza kutekelezwa tangu Januari 2025 baada ya serikali kutoridhika na baadhi ya kimkataba.
Serikali ilifanya uamuzi 1996 ikakabidhiwa NDC. Hata hivyo haikutekeleza sana. Mwaka 2007 NDC ikaagizwa rasmi itafute wawekezaji kwa njia ya ushindani. Kwa hivyo NDC ikatangaza duniani kote kuomba makampuni ya uwekezaji ambayo yangekuwa tayari kuwekeza katika mradi wa makaa ya mawe wa Mchuchuma na chuma cha Liganga kule Ludewa. Yakatokeza makampuni 48 kutoka sehemu mbalimbali duniani, yakashindanishwa na hatimaye NDC ikamteua shirika linaloitwa Sichuan Hongda Corporation kutoka China, ndio likapewa kazi hii, ndio lilishinda tenda na wakaingia mkataba na NDC tarehe 21 Septemba mwaka 2011. Kwa hiyo NDC kwa mujibu wa mkataba na hiyo kampuni Sichuan Hongda Corporation, kwa kifupi SHG, wakaanzisha kampuni ya ubia iliyoitwa Tanzania China International Mineral Resources Limited, ambapo NDC ikachukua share 20% na SHG ikachukua share 80%. Tarehe 30 Juni mwaka 2014 kituo cha uwekezaji ambacho kilikuwa kituo cha uwekezaji TIC wakati huo, siku hizi inaitwa TISEZA, wakasaini mkataba wa utendaji na kampuni hii ya ubia ambayo inazingatia ambayo mambo mengine swala zima la vivutio mbalimbali vya kikodi na visivyo vya kikodi, tunaitaka performance agreement. Mwaka 2015 mwishoni, utekelezaji wa mradi huu ulisitishwa baada ya timu ya serikali. Wakati huo mtakumbuka kwamba serikali iliunda timu ya kupitia upya mikataba mbalimbali ya uwekezaji hapa nchini, na mwishoni mwaka 2015 mikataba mojawapo ambao serikali ilibaini kwamba hukukaa vizuri ilikuwa ni mkataba huu. Kwa hiyo mradi ukasitishwa mwaka 2015. Katika kukwamua mradi huu, serikali ikaunda timu ya majadiliano inaitwa Special Presidential Government Negotiation Team kwa lengo la kupitia upya mkataba huu na kuona vile vipengele ambavyo serikali iliona kwamba havijakaa vizuri viweze kurekebishwa. Hata hivyo, mpaka mwaka 2020 hapakuwa na mwafaka kati ya serikali na mwekezaji juu ya vipengele ambavyo serikali iliona kwamba havikukaa vizuri sana. Kwa hiyo mazungumzo yamekuwa yakisuasua. Mimi nimekuwa waziri wa viwanda pale, nilikuta mwaka 2021 mpaka mwaka 2022 nimeondoka, bado mambo hayajanyoka. Mwaka 2024 hii kampuni ambayo tulikuwa tunajadiliana nayo ikauzwa kwa kampuni nyingine inaitwa Shudao Investment Group Company Limited, kampuni ya serikali inayomilikiwa na jimbo mojawapo kule inaitwa Sichuan. Ile kampuni ya awali ya SHG ilikuwa ni kampuni ya sekta binafsi, ikauzwa kwa kampuni ya serikali inaitwa Shudwa Investment Group Company, yani.
Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada katika mkusanyiko huu wa taarifa ya habari ya Septemba 24, 2025. Nikushukuru sana kutenga muda wako wa thamani kutazama taarifa hizi za habari, lakini pia nizidi kukukumbusha wewe mwana wa Kahama pamoja na viunga vyake, kambi yetu ya matibabu inaelekea pale katika hospitali ya Manispaa Kahama, upasuaji mdomo wazi ambao utafanyika bure kabisa kuanzia Oktoba 6 mpaka Oktoba 10. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kwa matangazo haya, ulikopo nami Pendo Goto, nikutakie majukumu yaliyokuwa mema. Bye kwa sasa.